Bismillahirrahmanirrahim. Leo tutazungumzia kisa cha ajabu kilichotajwa katika Qur'ani tukufu, kisa cha mfalme mwenye nguvu na uadilifu anayejulikana kama Dhul-Qarnayn. Katika Suratul Kahf, Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba watu walimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusu huyu mtu mkubwa, naye Qur'ani ikafunua sehemu ya safari zake. Dhul-Qarnayn alikuwa mfalme shujaa, mwenye nguvu na hikma, ambaye alipewa utawala na uwezo mkubwa duniani. Hakutumia nguvu zake kwa dhulma, bali kwa kusimamisha uadilifu na kueneza kheri. Alisafiri kuelekea magharibi mwa dunia na akakuta jua likizama juu ya bahari kubwa yenye giza. Huko akakutana na watu, naye akahukumu baina yao kwa haki. Baadaye alisafiri upande wa mashariki, akakuta watu ambao hawakuwa na kinga wala nyumba dhidi ya jua kali. Hata huko alieneza uadilifu na wema. Safari yake kubwa ilifika pale alipopitia baina ya milima miwili na akakutana na watu waliokuwa wakisumbuliwa na Ya'juj na Ma'juj, viumbe wakorofi waliokuwa wakiharibu na kusambaratisha kila kitu. Watu wale walimwomba msaada, wakimtaka awajengee ukuta ili kujilinda. Dhul-Qarnayn, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, aliweka chuma kilichowekwa moto na shaba iliyoyeyushwa na akajenga ukuta imara uliowazuia Ya'juj na Ma'juj. Qur'ani inatufundisha kwamba ukuta huu utadumu mpaka wakati wa mwisho wa dunia ambapo Mwenyezi Mungu atauondoa, na hapo ndipo fitna ya Ya'juj na Ma'juj itajitokeza tena. Kisa cha Dhul-Qarnayn kinatufundisha kwamba nguvu na utawala wa duniani havina maana kama havitumiwi kwa haki. Kila neema ya nguvu na mamlaka ni mtihani, na wajibu wa kiongozi ni kulinda wanyonge na kueneza uadilifu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe hikma na uadilifu kama alivyompa Dhul-Qarnayn, na atuepushe na fitna za zama za mwisho. Amin.
Asante kwa kutazama SoulReflection. Endelea nasi kwa hekima zaidi, mawaidha na malezi ya kiroho.